Moto waka kabisa bila kujalisha vile watu wanasema. Kama ni kuwa baridi, kuwa baridi, maisha ni yako. Kuwa baridi kabisa, kuwa baridi kabisa, maana maisha ni yako. Hivyo wakati tuliletwa, si ati ya kwamba leo hii mimi shosh, Ati wakati sasa niliokoka na nilikuwa mtu akamwonyesha kalihama. Hapo kwanza kazuri sana. Ni mimi nilitoka kwa hiyo ufalme nikakuja huu ambao kwa hiyo ufalme mnyosho ni, na tukiona ya kwamba mtu anaenda huko, tunaona mwenzetu haenendi vizuri, tunaona hata katika hali ya kuongea matamshi, kuna kitu naweza sema mkaona Kwa ufalme wetu umeanza tabia za ufalme wa giza zimeanza kukuja. Kuna kitu unaweza fanya mtu akumulike, ona shosha hapo uende mzuri. Hii ufalme hatuongeangi hivyo. Kuna languages ambazo hatutazitumia, kuna mavazi ambayo hatutatumia kwenye ufalme huu, maana tulikuja hivyo. Kama niliamua kukaa kwenye huu ufalme, hiyo kifungo kinanifunga sawa sawa. Hivi leo hii Lea amekosa nini? Ukimumulika hivi, ni kipi kinaweza mzuilia hata yeye aende huko akae kama wanawake wengine vile mwanakaa? Si ni kifungo ambacho aliamua ya kwamba hiki kifungo nitakitumikia, na yale mambo ambayo nilikuwa naona ni faida kwa sasa si faida. Hivyo akakuja kwenye ufalme. Hivyo leo nataka tuone tu kwa ufupi kuhusu kifungo na tuone samples kidogo kuhusu kifungo, ili wakati mwingine ufunguke na ujue ya kwamba kumbe hata hii ni kifungo tu, nilikuwa nimefungwa. Moja kwa moja, dada yetu Lea, nataka tuone katika kitabu cha Marko 1 mistari miwili tu, wa kwanza na wa pili.
Marko Mtakatifu 1 kuanzia hapo 1. Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, kama ilivyoandikwa katika nabii Isaia.
Kidogo nasema Marko 11 mstari wake wa kwanza tu na wa pili.
Kitabu ni cha Marko Mtakatifu 11 kuanzia hapo 1. Hata walipokaribia Yerusalemu, karibu na Bethfage na Bethania, kukabili mlima wa Mizeituni, aliwatuma wawili katika wanafunzi wake, akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake mara mtaona mwanapunda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado, mfungueni mkamleteni.
Mungu akubariki sana. Hawa, huyu ni Yesu anatumana. Nataka tuangalie hivi. Yesu hakutumana aende afunguliwe punda yake. Hiyo sio punda yake, si punda ya baba yake, lakini alielewa ya kwamba kuna punda mahali imefungwa. Akatumana, enendeni wewe na wewe, kimbieni munifungulie ile punda, muilete. Hakusema punda ifunguliwe ikae huru, itembee huko ikule nyasi. Hapana, alitaka hii punda itolewe kwa ile kifungo, aletewe na ili aitumie. Praise the Lord. Hivyo ni kufunguliwa, tulifunguliwa tuja kwa ufalme huu, si tuketi, si tujaze kanisa ijae tu, tunakuja tu, unakalia kiti na kuwa moto mpaka plastiki inataka kujikunja, hutaki kuamuka. Sababu yetu ya kufunguliwa ni kuja kutumika. Sababu ya mimi shosh kufunguliwa kwenye dhambi, kwenye maovu ni kuja kutumika kwa hii ufalme. Hivyo kitu nataka ufahamu hapa na uelewe ya kwamba wewe kuokoka kwako vile uliokoka hivyo, si kukuja tu tukuonange. Hakuna register ulisikia hapa ikitano Florence Wangari akaitika, nani akaitika, hapana. Sababu yetu ya kukuja kwenye huu ufalme ni kwa sababu ya kutumika. Yesu alitaka kutumia punda na akawaambia, hata mkiulizwa na mwenyewe mumwambie mimi nataka kuitumia. Hakuna mtu anaweza zuilia Yesu wakati amesema ufunguliwe.
Hakuna kitu kinaweza zuilia. Hata mwenye kukufunga hawezi zuilia. Na nataka tuone vifungo ni vya aina mingi. Unaweza fungwa, biashara yako ifungwe. Unazunguka, unazunguka, biashara imefungwa. Unaweza fungwa, watoto wako wamefungwa, watoto wamekukula kitu, bado ni kifungo. Nataka uone kifungo na njia tofauti tofauti, alafu uone hivi. Kuna watu tunatarajianga kufunguliwa kwa njia ambayo sio hivyo. Unadunisha ule mtu ambaye ametumwa kwa sababu yako. Ukimwangalia kuanzia juu na rabas, skati ya 20, blouse ya shilingi 5, anifungue, si ajifungue kwanza. Mungu ama Yesu kama ametumana kufunguliwa kwako, kitu wewe unahitajika ni kuamini ya kwamba umetumanwa na ili mimi nifunguliwe, pasipo kuangalia nani ametumwa. Angalia mtumani, mwenye ametumana ni nani? Angalia ni nani huyu ametumana, ili mambo yako isilainishwe, ili utolewe kwenye uko na ulainike kwenye ufalme.